Karibisha katika taarifa yetu ya habari Azam 2. Mimi ni Charles Hilari.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Basi sogea karibu kwa muhtasari huu.
Kupigwa sana, kupigwa yani mpaka akanipeleka shuleni kwao kule.
Wanafunzi 106 wa Milambo Sekondari washikiliwa polisi kisa disco.
Waliokuwa wabunge wa chama cha wananchi CUF watinga tena mahakamani kudai haki.
Wakimbizi milioni 1 wa Sudani Kusini waingia Uganda ndani ya juma moja.
Na idadi ya waliopoteza maisha kutokana na mafuriko Sierra Leone yazidi 300.
Naam, jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia wanafunzi 106 wa shule ya sekondari ya Milambo kwa madai ya kufanya vurugu na kujeruhi wananchi zaidi ya 6 wanaoishi jirani na shule hiyo mjini Tabora. Imedaiwa kuwa wanafunzi hao wa kidato cha 6 walitoroka shuleni hapo majira ya usiku na kwenda kuleta vurugu eneo jirani na shule kwenye sherehe ya harusi, ambapo walifika muda ambao sherehe hizo zilikuwa zimefikia ukingoni, wakalazimisha sherehe ziendelee hadi hapo watakaporidhika, jambo ambalo lilizua mtafaruku baina ya wanafunzi na wananchi. Mwandishi wetu Juma Kapipi amefuatilia mkasa huo na hii hapa ni taarifa yake.
Katika vurugu hizo ambazo imeelezwa kuwa zilitumika silaha za aina mbalimbali, baadhi ya wananchi wamelalamikia tukio hilo ambalo limesababisha baadhi yao kujeruhiwa na kulazwa hospitali ya rufaa Kitete hapa Tabora mjini.
Ilikuwa majira ya saa 5 tukiwa kwenye shughuli yetu pale pale nyumbani, ndipo walipovamia na silaha zao na kufanya uharibifu, kuvunja milango na kufikia kuanza kunizuru mimi hivi nilivyo. Kwa hiyo walinipiga kwa mapanga, piga na makoleo walikuwa nayo.
Wengi waliokuwa wamejeruhiwa maeneo mbalimbali ya miili yao walipata matibabu na kurejea nyumbani, huku wakisimulia kile kilichowakumba.
Kupigwa sana, kupigwa yani mpaka akanipeleka shuleni kwao kule. Tukukopo watatu tunapigwa njiani mpaka shuleni kwao. Shuleni kwao tena wakatumwagia maji kwanza kutupiga tena. Wametupiga, maskauti ndio kawa wanasaidia saidia pale, ila kusaidia kwao wanasaidia hivi. Afu baadaye wanatoka wanaanza kutupiga tena, wanatumwagia tena maji. Wakatupeleka chemba, hata si chemba, wakatuingiza mle chemba. Tuoji maswali.
Wakachukua kabla ya kuondoka, wakachukua na vitu. Wakachukua Twitter sabufa, wakachukua simu tatu, tachi mbili na Nokia ndogo, wakachukua na wallet ambayo ilikuwa ina hela. Nikaanza kuondoka nao pale mpaka shuleni huko wananipiga, wamenipiga, mimi nikamatwa peke yangu.
Ingia, yani tulivyokamatwa sisi, walivyotupeleka kabisa, yani tulipigwa yani kibalaa. Yani walikuwa hawana huruma tena. Yani wanasema sisi yani hatuangalii, lazima polisi waje, tumeshaua.
Kwa hiyo kuja kuchukuliwa kwenu na kupelekwa kule shuleni lilikuwa ni kama tukio la kutekwa, sio?
Ilikuwa kama tukio la kutekwa kabisa. Maana walisema kwamba lazima tuende kuwapigia shuleni.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbrod Mutafungwa amethibitisha tukio hili na kwamba wanafunzi 106 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Milambo kwa miaka michache iliyopita wamekuwa na historia kuwashambulia wananchi wanaoishi maeneo jirani na shule hiyo, ambapo mara kadhaa jeshi la polisi limekuwa likifanikiwa kuzima vurugu zinazodaiwa kufanywa na wanafunzi hao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Chama cha wananchi CUF upande unaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad kimefungua tena kesi nambari 123 kutokana na kile wanachodai kuwa Chama cha Wananchi CUF upande unamuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba kiliwafukuza wabunge wanane bila kufuata misingi ya kuwasikiliza, huku mamlaka iliyotoa maamuzi hayo ikiwa haina nguvu ya kisheria. Awali wabunge hao walifungua kesi ili kuiomba mahakama iamuru bunge lisiwaapishe wabunge wateule walioteuliwa kuziba nafasi zilizoachwa wazi, ambapo pia upande wa serikali uliwasilisha pingamizi na kudai mahakama haina mamlaka kuzuia bunge kufanya kazi yake, hali iliyosababisha maombi hayo kutupiliwa mbali kutokana na kifungu walichotumia upande wa wadai kuwasilisha maombi hayo hakikuwa sahihi. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kufuatia ombi lao la awali kutupiliwa mbali, wakili Kibatala amesema wamewasilisha kifungu kingine cha sheria ambapo wamekijadili chemba kwa pamoja, huku upande wa serikali ukiwa umewasilisha mapingamizi yale yale ya awali ya kuwa mahakama haina mamlaka ya kuzuia bunge kufanya shughuli zake. Mapingamizi hayo yamewasilishwa mbele ya Jaji Lugano Mwandamo, ambapo kwa sasa hoja za mapingamizi hayo zitasikilizwa kwa njia ya maandishi tofauti na ilivyokuwa awali. Upande wa serikali umetakiwa kupeleka hoja zao Agosti 18 ya mwaka huu, huku upande wa wadai ukitakiwa kujibu mapingamizi hayo Agosti 21 ya mwaka huu, ambapo maamuzi ya mapingamizi hayo yote yatatolewa Agosti 27 ya mwaka huu. Kwa mujibu wa wakili wadai, wakati wakisubiri tarehe ya kutolewa maamuzi ya mapingamizi, wameweka zuio la muda la kuapishwa kwa wabunge wateule wa CUF kwa kile wanachodai kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri haki za upande wa wadai. Mahakama imesema itatoa maamuzi ya maombi hayo kesho Jumatano. Katika hatua nyingine, upande wa madai wameongeza watu wawili katika kesi hiyo, ikiwa ni pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ubungo na halmashauri ya manispaa ya Temeke, kutokana na madiwani wawili kuwa sehemu ya kundi la watu wanane waliofukuzwa wanachama. Katika kesi hiyo, upande wa serikali unawakilishwa na jopo la mawakili zaidi ya 7 akiongozwa na wakili Vincent Tango, huku upande wa wadai wakiwakilishwa na wakili Peter Kibatala. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema majina ya wabunge wa viti maalum wanaojaza nafasi za wabunge wanane waliofukuzwa wanachama na chama hicho sio mapya kwa kuwa yalikuwepo tangu kwenye orodha ya awali. Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam na kusema kuwa uteuzi wa wabunge hao wapya umefanyika kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Ni katika ofisi kuu ya chama cha wananchi CUF ambapo Profesa Lipumba analakiwa na wanachama wake akiwa kwenye utekelezaji wa majukumu yaliyo mbele yake. Moja ya jambo lililo kwenye mjadala hivi sasa kuhusu chama cha wananchi CUF ni upatikanaji wa wabunge wanane wapya baada ya wenzao wa awali kuvuliwa wanachama. Profesa Lipumba anatolea ufafanuzi wabunge wateule.
Orodha au majina yaliyotangazwa ya viti maalum kujaza nafasi ya wale ambao tuliwavua wanachama ni orodha. Majina hayo yanatokana na orodha iliyopelekwa na Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad kwenye Tume ya Uchaguzi. Hakuna majina mapya ambayo yaliteuliwa nje ya orodha ile. Hii ndio orodha ambayo tumeizingatia kwa sababu taratibu za Tume ya Uchaguzi, orodha unayopeleka ni pale unapeleka kabla ya uchaguzi mkuu kuwa umefanyika, halafu wao wanateua kutoka orodha hiyo. Pakitokea nafasi ya viti maalum, ni ile ile orodha iliyopelekwa kabla ya uchaguzi mkuu ndiyo inayotumiwa kujaza nafasi hizo.
Hivi karibuni Azam News ilimtafuta mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima na kumuuliza iwapo majina ya wabunge wanane wateule wa CUF waliokuwemo kwenye orodha ya awali ya chama hicho wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu.
Katika orodha ulikuwa umeileta, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya 4, kwamba orodha ambayo utakuwa umeileta ndio itakayo inatumika hiyo hiyo kujaza nafasi itakapotokea wazi katika kipindi chote cha bunge cha miaka 5. Kwa hiyo tutakiandikia chama husika, chama kile kitapendekeza jina kutoka katika ile orodha kwamba tunamtaka huyu awe mbunge. Basi kija tume tunapitia kama ana sifa, basi sekretarieti tukishajiridhisha tunaishauri tume inamteua.
Kwa Kwa mujibu wa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, mnamo Septemba 28 mwaka 2015, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad aliwasilisha orodha ya majina ya wagombea wa bunge wa viti maalum kwa ajili ya kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu orodha ya faini zinazotozwa kwa madereva wa vyombo vya moto, ikiwa ni pamoja na kuhusishwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA na wakala wa barabara TANROADS, jambo ambalo limewachanganya wengi na kuzua mjadala mkubwa. Azam News imezungumza na baadhi ya madereva kuhusiana na faini wanazotozwa na wameelezea kero za faini zilizopo njiani zimekuwa zikitofautiana, huku alama husika za barabarani na wasimamizi wenyewe kutoonekana.
Kisheria sisi tunavyojua kwamba makosa yakizidi mawili, kwamba 60,000 ikizidi ni kwamba kama ni gari labda mbovu inabidi kwamba itolewe plate number ikarekebishwe ije irudishwe, lakini mtu unakuta anapigwa faini mpaka 90,000. Kama labda ni kosa la barabarani la dereva mwenyewe, yani sheria ni kunyang'anywa leseni na leseni ile kufungiwa kama kosa ni kubwa, lakini unakuta askari anakupiga 120,000.
Sisi tunaoendesha magari aina za Fuso, kwa sababu unaweza ukakamatwa una tatizo dogo tu, labda kuna hata balbu imeungua, hawezi kukuonya kwamba bwana, hili tatizo naomba ukarekebishe unavyoenda hivi, ukirudi ukiwa na hali hii mimi nitakupiga faini. Hapana, atakuandikia, hakuna kujadiliana, ama la anaweza kahitaji kitu kidogo. Na lile tatizo sio tatizo ambalo umetoka nalo huko ulikotoka, ni tatizo limejitokeza ukiwa safari.
Naendesha magari, unashangaa, unatembea, askari hujamuona, hujaona nini. Mbele unakuta checkpoint, unashangaa unaambiwa umepigwa tochi. Askari ulipomkuta akupiga tochi akakusimamisha, haonekani. Saa nyingine vibao unakuta hakuna. Lakini ukija unaonyeshewa kwamba umepigwa tochi sehemu fulani, kibao kinaonyesha labda spidi 50. Lakini hivyo vibao sisi kwenye njia hiyo hatujaviona. Kama sehemu moja kunaitwa Kifaru.
Hebu tulijadili hili na balozi wa usalama barabarani Augustus Fungo. Bwana Fungo, umeyasikia hayo alikuwa akielezwa na madereva na haya yanaandikwa kwenye mitandao hivi sasa. Kuna mchanganyiko polisi, SUMATRA, TANROADS, wote wakikukamata kuna adhabu tofauti ya faini ambazo unazotozwa. Wewe ni balozi wa usalama barabarani, unalielezaje hili?
Naam. Faini za makosa ya barabarani, sana sana kosa la mwendo kasi, zimegawanyika katika, zinasimamiwa na mamlaka tatu na sheria tatu tofauti. Sheria ya kwanza ambayo ndo sheria ambayo inajulikana na wengi sana inaitwa Road Traffic Act, sheria ya usalama barabarani sura ya 168. Sheria hii katika kifungu cha 51 inataka magari yote kwenye eneo la makazi yatembee mwendo wa kilomita 50 kwa saa, na maeneo yasiyo ya makazi magari yatembee kwa mwendo kulingana na alama. Lakini gari la uzito wa tani 3.5 na kuendelea, ukomo wa mwendo ni kilomita 80 kwa saa nje ya eneo ya makazi. Sasa sheria hii inasimamiwa na jeshi la polisi, ndio wale unakuta wanakuwa na tochi, wanakupiga ile picha na wanakuadhibu, ambapo faini yake ni 30,000. Kwa kifungu cha 71 cha sheria hiyo wanaruhusiwa kupiga adhabu ya papo kwa papo. Sasa ukiacha sheria hiyo, kuna sheria ambayo inaitwa sheria ya leseni za usafirishaji, sura ya 100 ya 317. Sheria hii inampa mamlaka SUMATRA kuweza kutunga kanuni ndogo ndogo kusimamia sekta ya usafirishaji. Sasa kuna kanuni mbili, kuna kanuni za usafirishaji magari ya mizigo na kuna kanuni za usafirishaji magari ya abiria. Katika kifungu cha 17 cha kanuni ya usafirishaji magari ya abiria inasema dereva anatakiwa pamoja na mambo mengine azingatie mwendo unaoonyeshwa kwenye alama. Vile vile dereva wa gari ya mizigo. Sasa itakapotokea kwamba amekiuka kwa kutembea mwendo ambao hauruhusiwi, basi SUMATRA faini yao inasema ni shilingi 200,000 hadi 500,000.
Bwana Fungo, kanuni za adhabu zinasema kwamba mtu atahukumiwa kwa kosa hilo moja.
Naam. Naam.
Kosa moja haliwezi kuwa na adhabu mbili. Kwa nini huku katika makosa haya ya usalama barabarani kuna kama mambo ambayo hayaeleweki eleweki?
Ni sahihi kabisa. Sheria inasema mtu aadhibiwe mara moja kwa kosa moja. Na kinachotakiwa kufanyika ni kwamba Kama dereva atakamatwa kwa kuzidisha mwendo na TANROADS, mamlaka ya barabara, kwa mujibu wa kifungu cha 32(2) cha sheria ya barabara ya mwaka 2007, basi anatakiwa kulipishwa faini ya shilingi 200,000. Lakini hiyo faini anatakiwa kulipishwa wapi? Hilo ndio swala la msingi. TANROADS wanatakiwa wamkamate, walalamike mahakamani, asikilizwe na mahakama ikimkuta na hatia basi aweze kulipishwa faini ya shilingi 200,000. Sasa tatizo lililopo sasa hivi ni kwamba dereva anapokamatwa barabarani anatozwa faini ya papo kwa papo, wakati sheria ya barabara ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009 haziwapi moja kwa moja TANROADS uwezo wa kupiga faini ya papo kwa papo, tofauti na jeshi la polisi kifungu cha 71 na hata SUMATRA wamepewa mamlaka kwa marekebisho ya mwaka jana kwamba kama watamkuta dereva na kosa, akikiri kosa, basi wanaweza kupunguza lile kosa wakalipa faini ndogo kidogo.
Hii faini ya 30,000 inayotozwa na polisi, madereva wengi wanaikubali, na ukiangalia hivi sasa hata taratibu zinafuatwa za sheria za barabarani, kwamba watu wameshaona kwamba 30,000 inatosha na wanazingatia sheria za barabarani.
Naam. Naam. Naam.
Kuongeza hizi nyingine ni kutunisha mifuko ya SUMATRA na TANROADS. Wadau wanasema hivyo.
Kinachoonekana ni sahihi kwamba kwa mtazamo wa nje wananchi wanaona kwamba ni kutunisha mapato, kwa sababu kwanza faini zimekuwa zikitangazwa kwamba wanakusanya kiasi gani, lakini kiuhalisia ni kwamba hizi sheria zimetungwa na bunge kwa wakati tofauti. Sasa unakuta sheria ya mwaka 2007 wakati inatungwa hatuelewi nia hasa ilikuwa ni nini kuweka faini ya shilingi 200,000 wakati kwenye sheria ya usalama barabarani 30,000 na kwenye kanuni za SUMATRA 200,000. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake walikuwa wanataka kudhibiti mwendo kasi ambao unasababisha ajali, kwa sababu Wizara ya Ujenzi ina wajibu wa kisheria kuhakikisha inasimamia usalama wa watumiaji barabara kwa maana ya miundombinu ya barabara, lakini mwenendo wa magari barabarani yanasimamiwa na kikosi cha usalama barabarani.
Kwa kifupi kabisa, Bwana Fungo, kipi muhimu, kuwafundisha, kutoa elimu kwa madereva au kujitapa kwamba tumeweza kukusanya kiasi fulani cha faini kwa makosa ya barabarani?
Naam, naam. Sidhani kama ni sahihi kujitapa kwamba wamekusanya mapato kiasi fulani. Kinachotakiwa, kwa mfano, sheria ya barabara na hizo sheria za SUMATRA hazifundishwi kwenye vyuo vya udereva. Vyuo vya udereva vinafundisha tu sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni wajibu wa mamlaka husika, yani SUMATRA pamoja na TANROADS kwa upande wa sheria ile ya barabara ya mwaka 2007 kuelimisha wananchi kwamba kuna uwepo wa sheria hizi na zinatoa adhabu kwa makosa yafuatayo. Kwa hiyo watu wanapaswa sasa kufuata hizo sheria ili tuwe salama barabarani.
Tukushukuru sana Bwana Augustus Fungo, balozi wa usalama barabarani, kwa kuweza kutuwekea sawa hayo. Hii ni Azam News.
Naam, hii ni Azam News kama alivyosema Charles, na bado tungali nawe, tutarejea muda mfupi. Wakimbizi wa Sudan Kusini wanaokimbilia Uganda waongezeka kwa kasi wiki hii. Na rais wa Misri Al-Sisi ahitimisha ziara yake leo nchini na kuelekea Rwanda.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilari na mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Idadi ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanaokimbilia nchini Uganda imeongezeka kwa kasi, ambapo katika kipindi cha wiki hii pekee jumla ya wakimbizi milioni 1 kutoka nchi hiyo wameingia Uganda. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR limesema Uganda inahitaji kusaidiwa kukabiliana na hali hiyo. Dalili mpya ni kwamba idadi ya wakimbizi wanaoamua kuishi mjini badala ya kambini pia imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tense fighting over the past few days.
Kwa karibu miaka 4 sasa, wanasiasa Sudan Kusini wameshindwa kutekeleza mikataba waliotia saini. Uhasama mkubwa ukiwa kati ya Rais Salva Kiir na aliyekuwa naibu wake na mhasimu wake mkubwa Dr. Riek Machar. Mapigano ya mara kwa mara yamekuwa kama kitu cha kawaida. Idadi ya waathirika imekuwa ikiongezeka. Maelfu ya walionusurika wamevuka mipaka ya nchi hiyo na kuelekea nchi jirani. Uganda wiki hii imepita idadi ya wakimbizi milioni 1 kutoka Sudan Kusini pekee, wengi wao wakiwa wanawake, watoto na wazee.
Mahitaji yao ni makubwa, hasa ya vyakula, matibabu na maeneo ya kulala. Sera za Uganda zimesaidia kidogo hali hii, kwani badala ya kuwaweka wakimbizi kambini, baada ya kutolewa kwenye vituo vya mapokezi, wakimbizi hupewa ardhi nje ili kulimwa na kujenga makazi. Mpango huu umemaanisha idadi ya wakimbizi wanaotoka kambini na kuelekea mjini imeongezeka na hivyo kuweka uzito zaidi juu ya huduma zilizoko kwenye maeneo ya wenyeji ambazo tayari zilikuwa hazitoshi. Baadhi ya wakimbizi hao wameanza kufanya biashara mijini, wengine wenye uwezo mkubwa zaidi hata kumiliki majengo na kadhalika, licha ya kuwa wakimbizi. Lakini kuna hatari moja ya usalama wa Uganda, hasa kutokana na wapiganaji wa pande zote zinazozozana ambao wameweza kuingia Uganda kama kwa kujificha kidogo mapigano yanapopamba moto, ili kujiandaa tena na kuvuka mpaka kupitia maeneo mengine na kuanzisha vita tena. Hofu ni kwamba kuwa wanaweza kuingia Uganda wakiwa na silaha na kutoka tena. Je, silaha hizi haziwezi kuishia mikononi mwa wahalifu? Je, hawa wenye silaha wenyewe hawawezi kuhatarisha maisha ya raia? Kumekuwa na tetesi za vijana wanaokuja kambini kutoka Sudan Kusini kuwatafuta wahasimu wao kuendeleza uhasama ambao haukumalizika nchini kwao. Hatujaweza kuthibitisha haya kwa njia huru. Uganda kwa sasa ni nyumbani kwa maelfu haya na idadi hii haijaonyesha kupunguka. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Na shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Tanga linadai kiasi cha shilingi bilioni 12 taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali na binafsi kutokana na wateja hao kutolipa bili zao za umeme kwa wakati. Miongoni mwa wadaiwa sugu ni pamoja na kiwanda cha kuzalisha saruji cha Rhino kilichopo mkoani humo ambacho kwa sasa kimekatiwa huduma hiyo ya umeme baada ya deni lake kufikia bilioni 1 na milioni 158. Mwandishi wetu Mariam Shedafa amefanya mahojiano maalum na meneja wa TANESCO mkoa wa Tanga, Mhandisi Abdurahmani Nyenye.
Kiwanda cha Rhino yeye bili ya mwezi wa 7 alikuwa hajalipa na alikuwa anadaiwa kiasi cha milioni 956, na kwa vile alikuwa hajalipa bili ya mwezi ule tulimpa notice ili aweze kuilipa ile bili, na bahati mbaya hakuilipa mpaka mwezi ulipofika mwezi mwingine. Na baada ya kupata maelekezo ya kwenda kukata umeme tulienda kukata, na mpaka sasa hivi bado hatujamrudishia umeme kwa sababu bado hajalipa deni lake.
Meneja, ukiachilia mbali kiwanda cha Rhino ambacho mmekikatia umeme, ni taasisi gani za serikali na binafsi ambazo mmezikatia na zinadaiwa kiasi gani?
Kiachilia mbali kiwanda cha Maweni Limestone ambapo inajulikana sana kwa jina la Rhino, taasisi nyingine ambazo tunazozidai umeme, kwanza kuna kiwanda cha Oxygen ambacho tayari tumeshakikatia umeme, wenyewe wanadaiwa takriban milioni 30 na mpaka sasa hivi hawana umeme. Na taasisi ambazo za serikali ambazo bado tunazidai umeme kwa mbili za umeme mpaka sasa hivi ni polisi, magereza pamoja na idara ya maji HTM ambao wako Korogwe. Hao ndo wadaiwa bado ambao ni sugu.
Rais kashatoa ruhusa ya hizi taasisi za serikali ambazo zinadaiwa kwamba zikatiwe umeme, lakini hapa umenieleza kwamba zipo ambazo zinadaiwa lakini mpaka sasa hamjawakatia umeme. Tatizo ni nini?
Agizo la Rais la kukatia taasisi zote za serikali umeme limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ukilinganisha kwamba madeni waliokuwa wanadaiwa mwanzoni na sasa hivi wamelipa kiasi kikubwa sana cha madeni, na mpaka sasa hivi kiasi tunachowadai sio sawa sawa na mwanzoni. Mwanzoni walikuwa na deni kubwa sana, lakini sasa hivi madeni yao yamepungua kwa kiasi kikubwa. Na vile vile tumeshaingia nao mkataba, wanaendelea kulipa, na taasisi zilizo nyingi tumeshawafungia mita za luku ili kupunguza kukua kwa deni la umeme.
Labda meneja, kwa sasa hivi mna mikakati gani katika kuhakikisha mnakomesha wale ambao hawalipi bili zao kwa wakati?
Mikakati tulionayo mpaka sasa hivi ni kuweza kuwabadilisha wote wawe katika mfumo wa luku, na wale ambao wana madeni makubwa basi madeni yao tutayaingiza katika mita zao za luku. Vile vile tu tunaomba kuwasisitiza wananchi wetu au wateja wetu wa mkoa wa Tanga wajua kwamba hili zoezi ni endelevu na wasione kwamba ni kama ni nguvu ya soda. Hizi mkakati bado unaendelea na operation Kata Umeme bado inaendelea. Kwa hiyo tunachowahimiza ni wajaribu kufika ofisini, wajaribu kuonana na uongozi, wale ambao wanaotaka kuingia mkataba wa kulipa madeni yao taratibu, na tunaweza tukaingia nao mkataba ili waweze kulipa madeni yao.
Ni meneja wa TANESCO mkoa wa Tanga, Mhandisi Abdurrahman Nyenye alipozungumza na mwandishi wetu Mariam Shedafa. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amemaliza ziara yake ya siku mbili hapa nchini kwa mwaliko wa Rais Dr. John Magufuli. Kiongozi huyo ameagwa na mwenyeji wake Rais Magufuli aliyeongozana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Jana Rais Al-Sisi alifanya mazungumzo na Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam na kukubaliana kuwa kamati ya pamoja ya nchi hizi iliyokutana mara ya mwisho miaka 20 iliyopita ikutane haraka iwezekanavyo ili kuongeza msukumo katika masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano, hususan katika uchumi na biashara, pamoja na kumshukuru kwa mchango wa nchi yake katika sekta mbalimbali hapa nchini. Rais Magufuli pia amemhakikishia Rais Al-Sisi kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi zote zinazohusika na mto Nile kutekeleza makubaliano ya matumizi bora ya mto huo yanayozingatia maslahi ya nchi zote, huku ikitambua kuwa mto huo ndio moyo wa Misri. Baada ya kuagana na mgeni wake, Rais Magufuli alijumuika na baadhi ya Watanzania waliofika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kufurahia burudani hii. Wimbo maarufu sana huo.
Nikimsaidia Mheshimiwa Rais.
Wimbo maarufu sana enzi zile sisi tukiwa skuli unapigwa sana na bendi ya polisi wakati ule ikiongozwa na mzee Mayagilo. Mwanamke boba hiyo.
Mwanamke bora.
Mwanamke boba boba ye.